Well, tumerejea tena, kuna mengi sana kuzungumza ambayo yametokea, lakini hili linaonyesha utemi ambao Nigeria wamezidi kuwa nao, au sio? Unakumbuka katika mechi ya Afrika Kusini na
Yes.
Nigeria.
Nigeria
Nigeria.
Yeah.
ambapo South Africa ilitolewa katika AFCON, AKA aliumia sana.
Sana. Sana.
Yaani akasema why? Yaani akasema ni bora hata tungefungwa na Misri, lakini sio this Nigerians.
Ilikuwa yeah.
Kwa nini hawa jamaa wanatuzidi katika kila kitu? Kwa hiyo nikagundua kwamba Nigeria wamekuwa ni kisu cha moto katika mioyo ya mastaa wengi Afrika.
Sure.
Yes.
Sio sisi peke yake, sisi wenyewe wanatuendesha, wanatupa stress. Yani sasa hivi wako mbali kweli kweli.
Kabisa.
Yeah.
Unajua, kwa mfano mimi nikiangaliaga MTV, siangalii siku hizi MTV Base kwa sababu imekuwa 90% ni muziki wa Nigeria.
Nigeria.
Sijui kwa nini imebadilika, imekuwa hivyo. Kwa kweli inanisikitisha sana, na ndio maana kina AK wanasema kwamba this was bigger than soccer man, kwa sababu kwa nini Nigeria wanazidi katika kila kitu?
Yeah.
Najua alikuwa anamaanisha jinsi ambavyo wana Nigeria wako juu katika mziki, ukiangalia kina Davido, Wizkid, Yemi Alade, sijui nani na wengine wengi. Unaona? Kwa hiyo nimeongea hii kwa kwanza hivyo nikielezea jinsi ambavyo Davido amekuja tayari. Ni kitu ambacho kimeshafanyika, kolabo yake na Chris Brown, au sio?
Yes.
Hivi kwenye ile picha ameandika jina la wimbo ama ameweka tu nani?
Unaita Blow My Mind.
Blow My Mind, au
Ndio mama.
Yeah.
Yeah.
sio?
Yeah.
Kwa hiyo story ni kwamba aliyeanza kupost ni nani hii cover?
Chris Brown.
Chris ndo aliyeanza.
Chris kapost kaandika coming soon kwenye page yake kabisa.
Tena kwenye ukurasa wake kabisa, yani kwenye ukurasa wake.
Sasa ndio hiko kitu ambacho tulikuwa tunazungumza kwamba wenzetu sisi hawashobokei yani.
Yeah.
Unajua Chris umesema alianza kupost hiyo Chris Brown. Ni kweli amepost na kaandika hiyo caption pale na nini. Lakini Davido unajua amekuja kuposti baadaye sana kwenye ile post ya moja kwa moja kwenye Instagram. Yeye aliipandisha kwenye Insta story kabla. Yani kabla ya kuipost kwenye Instagram yake pale kwenye ile post na nini. So Chris Brown amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, jamaa amepoa, yani it's like hana wasiwasi, kama tu kitu cha kawaida. Ila nikumbusha siku moja Harmonize pia alikuwa Nigeria pale, alipiga picha, alikuwa ipo gym pamoja na naniu na yule jamaa wa Bambi Bambi yule nani?
Nani?
Mohombi
Yeah, no, nani?
No.
na yule nani, Jidena.
Wa Bambi Bambi yule nani yule?
Jidena.
Jidena, yes, yes.
Jidena.
Jidena, yeah.
So Harmonize alikuwa yuko gym anapiga na nini, akawa amepost hiyo picha alafu hakuandika chochote. Ben Pol alicomment akasema, wewe brother unatufanya sisi huyo Jidena hapo sio kitu chochote. So mfano wake ndio huo kwamba wenzetu sisi wanachukulia kitu cha kawaida, na hiyo ni kwa sababu pia ya ukubwa wake au ukubwa wao kimataifa.
Yaani maana yake ni kwamba wanajicontrol kutoonesha wanashoboka.
Yeah.
Hicho ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Unaona, kwa sababu kama ambavyo tunasema hata pia baada ya kuja kuipost yeye, au sio? Alikuja kuweka tu saa, akaweka bomu na alama za kushangaa.
Yeah.
Sio I'm so excited, Chris Brown, this shit's gonna be hot.
Yeah. New joint is coming.
Yo. Drop the shit.
Nini nini. Yani unajua, yani kawaida, yani kawaida sana Chris Brown
Drop that shit.
Ngepata mwenzangu na mimi hiyo angepiga dibaji yani hapo
nini, I say.
Lakini unajua sometimes watu wanafikiri kwamba kufanya vile unampa pia ile hamasa hata yule ambaye pengine mtu mkubwa kwako amekusupport.
hashtag kama zote.
Sometimes mtu mwingine, unajua ile kwa mfano mtu na mimi pengine anapita mtu yoyote ambaye labda pengine ndoto yangu siku moja kufanya naye kazi au kwa namna yote ile, ana comment pale, alafu wewe masaa matatu haujibu, una feel ile kwamba huyu jamaa pengine mpaka sasa hivi bado ananiwaza, atanifikiriaje? Kwa hiyo zile shobo ndo zinaanzia hapa, lakini wao wamesema watu wajifunze hiyo ku balance shobo ni muhimu kama jamaa yetu ambavyo amefanya.
No, yani maana yake ni kwamba Davido amefika stage ambayo anasema hivi, mimi ni wenzao na hawa, yani wote tunapeana nguvu, sio?
Yeah. Kabisa, yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumefanya kazi na huyu, lakini sio ile kwamba oh, dream come true, sijui ni nini, unajua zile.
Yeah.
Kwa sababu hii ni moja tu, zipo nyingi. Kwa mfano kuna ngoma, kuna msanii anaitwa Becky G.
Yeah.
Dada moja ni mrembo sana, ni Latino fulani, ana followers karibu milioni 10 na kitu huko. Alimshirikisha yeye Davido, lakini yeye ndo akaandika can't wait kumsikia Davido alivyo kill kwenye hii nani, unaona?
Yeah.
Lakini Davido hakuna, yani kawaida sana, yani ni kawaida.
Afu jamaa kama akijatokea kitu yani.
Haya, Ludacris alianza kupost yeye nadhani collab yake na Davido, unaona?
Yeah.
Kwa sababu Ludacris ameoa Mgabon Edoje, na Edoje ndio maana unaona comment kwenye post ya Vanessa.
Ya Vanessa,
Yani ni mwanamke ambaye mimi namheshimu sana kwa sababu moja, ana hajasahau roots ya Afrika.
Yeah,
Yeah.
Kwa sababu kuna muda alikuwa anasikiliza ngoma ya Rich Mavoko.
anathamini.
Yeah, ilikuwa Rich Mavoko.
Yeah.
Yes, nakumbuka hiyo Rich Mavoko, na Mavoko akarepost pamoja na ngoma ya Kenzo, nani? Kenzo sio?
Eddie
You know Eddie Kenzo,
Eddie Kenzo.
Kenzo, Eddie Kenzo.
Eddie Kenzo, unaona? Sasa kwa sababu Luda ameoa Mwafrika, unajua kile ambacho mwanamke wako anasikiliza na wewe mwisho wa siku, mimi kwa mfano Baby Sky nyimbo zake zile nazisikilizaga pia kwa sababu anasikiliza pale na enjoy ni nini.
Yeah. Yeah, kweli.
Kwa hiyo kwa sababu amekaa na mwanamke ambaye ni Mwafrika anasikiliza kina Davido, kina Wizkid. Kwa hiyo kuna namna fulani inabidi azisijue hizi nyimbo za hawa. Kwa hiyo nadhani akaona kuna interest pia kwamba nikifanya kazi na msanii kama Davido, kwanza nampa furaha pia mke wangu kwamba anawasaidia wasanii wa kwao, unajua zile.
Yeah.
Lakini unaona jinsi ambavyo Davido hakuonesha hata kushoboka sana kuhusiana na hii collab.
Yeah, kweli.
Tena alikuwa studio moja na kina Timbaland, kina nani.
Yeah.
Yeah.
Yani huoni kama anashoboka sana. Sasa sijui amewezaje kufika hapo alipo. By the way, hizi shobo pia Wizkid hana.
Yeah, ni kweli.
Nakumbuka hata DJ Khaled wameshakutana na Davido, lakini DJ Khaled alipost, Davido hakupost hicho kitu.
Unaona?
Alipost kwenye Insta story yake, akaonyesha
Yeah.
Nadhani
na Davido na nini, yeah.
Sasa hiyo ni strategy ambayo Davido inampeleka mbele sana.
wamejiwekea, yeah, ni kweli.
Mimi nafikiri wa Nigeria wamefika point ya kwamba hawataki kuchukuliwa poa, unaelewa?
Yaani na kwamba Yeah.
Yeah, ni hivyo. Yeah.
Na wanajipa thamani wenyewe kwa maana kwamba wasieni, wewe ni msanii Marekani mkubwa, of course unawika huko, lakini na mimi nina power Afrika.
Wanajipa thamani wenyewe.
Yeah.
Nataka uheshimu hivyo. So kutokana na hiyo heshima ambayo wanaamini wanayo, and of course wanayo, hiyo ndio inawapa confidence ya kwamba hawataki kuchukuliwa poa. Utakumbuka Wizkid alivyonyanyasa kipindi kile na Drake. Watu waliongea sana, wamefanya wimbo sio na nini, mara kusumbua kwenye video hajaonekana, yaliongelewa sana maneno kama hayo.
Yeah.
Yeah.
So hivyo ni vitu ambavyo pengine vinazidi kuwafunza taratibu wa kuona okay, kumbe nyinyi mnatuletea hivi mieyusho, kwa sababu sio wenyewe ni wakubwa Afrika. Unavyotaja sasa hivi Afrika huwezi kuacha kumtaja Davido na Wizkid.
Yeah.
Umeona? So ukiacha tu support ambao wanapewa wenyewe na nchi yao, na wa Nigeria by the way asili yao ni watu wenye dharau sana, kama hujalisoma hilo kitu. Angalia mambo yao, wamekuwa ni wanaumimi sana, wanajijali wao wenyewe, alafu ni watu ambao waga hawajali vitu vya mtu. So wewe kama umekuja unajifanya ni mkubwa, yes, na mimi vile vile ninawika Afrika. So you have to respect that. Umeelewa?
Nadhani yeah.
Na ndio hicho kitu ambacho Davido ama wasanii wengine wa Nigeria wanaopata nafasi za kushirikishwa ama kushirikiana na wasanii wengine wakubwa kutoka nje wamekuwa wakitaka kuonesha ile heshima kwamba hatutaki kuchukuliwa poa.
Na kabla Esco hujasema, mfano mzuri sana ni Burna Boy.
Yeah.
Yeah.
Mara nyingi sana tumeona Harmonize ndio anamposti sana
Yeah, kabisa.
Yeah.
Burna, si mara karibu mara 10 huko. Lakini yeye alikuja kuposti moja tu ile ngoma.
Yeah.
Mara moja tu.
Yeah.
Done.
Kabisa.
Hajawahi mposti. Yaani ni mtu wa aina hiyo.
Imagine hata ile surprise jamaa kakausha ile.
Happy birthday ile.
Hakuiposti ile.
Ile ya birthday hakupost ile bana, hajapost ile.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye katika social media haoneshi kushoboka.
Yeah.
Yeah.
Lakini huenda katika maongezi ambayo sisi hatujui, labda ni mtu yuko social sana, unajua
Yeah. Binafsi yale.
Poa, yeah.
zile.
Yeah.
Kabisa.
Lakini hizo shobo hazionyeshi kwa watu. Unajua sometimes mashabiki usiwaoneshe shobo.
Sure.
Kweli.
Yani tatizo linakuja kwenye social media yani.
For real. Yeah.
Hizi shobo sometimes huwezi keep it personal. Huko mnakokuwa mnaongea, yani I'm so excited brother Chris Brown man.
Yeah.
Nimekuwa nikikuona, unajua zile.
Yeah.
Lakini huiweki kwenye social media.
Yeah, ni kweli.
Unaona?
So ukiweka ile hata mashabiki zako wakuchukulia mtu vipi huyu? Mbona kama mwepesi sana, yeah.
Unaona? Sasa, unaona una shobo. Lakini sasa Davido ameweza kucheza vizuri hiyo art.
Yeah.
Kiasi ambacho hatuoni anashoboka, lakini sidhani kama binafsi ile mawasiliano labda ya DM ama sijui nini hasemi hivi.
Anayachukulia poa kiasi hicho.
Sidhani kama ni hivyo.
Mimi nadhani hawa wasanii wamejiwekea thamani, yani wao kama wao. So thamani ambayo wamejipa wao ndio inafanya pengine kuwa hivyo. Na labda ni wao wote wako hivyo. Huyo Wizkid, Davido, Burna Boy, wote sio watu ambao wa kupost mtandaoni kama kuonyesha shobo kwa wasanii wengine wakubwa. Mlizungumzia kwamba ikitokea labda msanii mkubwa amelike picha ya mtu mwingine au amecomment pale, unakuta mtu anaichukua ile anaongea sijui nini. Sasa nimekaa nimeoza kitu kimoja, nimekumbuka kuna siku nadhani kuna siku ni mtu kama alikudm, umeona? Sasa ulipomjibu akaichukua pap akaisave kwenye WhatsApp status, anashukuru sana bro, tufanye kazi bwana.
Okay.
Wewe unajua hujaona, lakini yeye aliichukua ile akaandikia dibaji kwenye status yake
Yeah.
Bana sema mimi nini?
pale, nashukuru bro, so wewe tufanye ndugu yangu yule money power respect, nashukuru bro bwana, tufanye kazi bwana, sio nini nini, akaelezea kweli kwa sababu tu umemjibu yani, umeona, alichukulia yani kitu kikubwa sana.
Nani? Okay. Yeah.
So kuna watu wanatamani yani mastaa au mtu fulani mwenye jina labda a like picha yake, a comment pale, au amjibu DM.
Okay.
Ikitokea hivyo ni sherehe. Umeona? Ni sherehe kwake, anaichukua anaizungushia red ile chwa duara jekundu lile, alafu anaipost ili watu waone kwamba star fulani au mtu fulani amefanyaje, amelike picha yangu, amecomment au amenijibu DM.
By the way, unajua sio yeah.
Yaani kwao ni faraja.
Okay.
Ila kwa wasanii wakubwa, mtu kama Davido kwake yeye yeah.
Ndio maana nasemaje, kuna level ambayo amefikia yeye
Ukishafika ya mambo
Yeah.
kwamba huwezi.
lazima,
Lakini kwa mtu kwa mfano kama huyo, kwake bado ni mchanga na nini kulinganisha umri alionao na mimi kwenye game na nini, kwake yani it's all right kabisa, unaona.
Yeah. Yeah.
yeah.
Lakini sasa Davido amefika sehemu ambayo sasa yeye inabidi asioneshe hizo, kwa sababu kuna wasanii hapa Bongo, sihitaji kutaja majina, bado wana hizo shobo,
Inatosha hiyo.
Kweli kabisa.
unaona eh?
And of course wanastahili kwa sababu ni wakati wao, bado ni wadogo.
Yes, mimi nafikiri
No, wengine wameshafika level ambayo hutaki kuonesha shobo.
Yeah, kweli.
lakini
Yaani wewe ni mkubwa, huyu ni mwenzio.
kuna muda mwingine ndo kama alivyozungumza Chris, upya wao sometimes.
Kweli.
Yaani leo hii kwa mfano kwenye page ya au tuchukulie mimi pengine najichukulia mimi mwenyewe kwa ukubwa wangu pengine niliokuwa nao sasa hivi, sio ajabu nikiona mtu amekuja amelike kwa mfano msanii na nini amelike kwenye page yangu.
Yeah.
Kama for the first time labda au mara ya kwanza mtu hakufanya hivyo, ikija kwako kwa mara ya kwanza lazima utakuwa tu ile unafurahi na nini, ndio kitu ambacho wanafanya watu wengine.
Yaani kwa mfano labda Kiba kaja akakomment kwenye page yako, aja good
Mimi kawaida tu.
Huyu
job mzee.
Mimi kawaida,
anaichukua huyo.
No, wewe una haki ya kuchukua na kuiposti, sio kitu cha kawaida wewe.
Huyu ataizungushia duara jekundu, huwezi iacha.
Usichukulie poa.
mimi kawaida.
Huwezi kuiacha.
Ah, wewe.
Utaichukua ile, utaizungushia red pale cha.
Sasa
Kawaida.
kwa
Nashukuru sana bro, hili nini? Wewe huwezi kuiacha aje
Good stuff.
tunaongea ukweli kwa yes, kwa
wewe.
Anakwambia hivyo.
mtu kama Alikiba mimi lazima niichukue.
Lazima uichukue kwa sababu gani?
Sasa.
Yeah.
Wewe bado uko katika level ambayo unahitaji validation.
Yeah.
Yes.
Yaani wewe bado unahitaji watu wakuelewe kwamba wewe ni mkali.
Lakini nikishapita hapo
Yeah.
Sasa kuna ukishapita hapo uhitaji.
baadaye hata yes.
Yaani wewe ni mkali, uhitaji hizi ni za kawaida sana, unaona?
Sasa unapomzungumzia mtu kama huyo Davido, tunamzungumzia hapo.
Yeah.
Davido mwaka 2014 nafikiri ile collab yake Fancy Me amefanya na Meek Mill huko na nini.
Kashapita huko.
So ameanza hizo harakati muda mrefu sana mpaka sasa hivi anakuja level za kina Meek Mill, Chris Brown zile zile tu, hazijatofautiana sana.
Sasa okay, turudi hapo hapo, inabidi tuiweke sawa kidogo kwa sababu hizo za mwanzo hizo unazosema alikuwa bado anatafuta validation naye Marekani.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo kwanza zote zilifeli. Yaani hizo collab zote Meek Mill sijui na Tinashe, kuna nyingine alifanya na nani? Na huyu anaimba kama Future anaitwa nani? Young Thug.
Yeah.
Unaona zile zote zili bounce, hazikufanya vizuri, sio Marekani, sio Afrika. Sasa ile ilimkata.
Yeah.
Akarudi Afrika akasema hapana, inabidi huku Marekani pagumu. Akaanza kutoa migoma ya huku kwa 4 if nini, yakawika kote.
Yeah.
Yes.
Kwa sasa hivi anafuatwa yeye. Yaani sasa hivi kuna wasanii kabisa, hey, Davido man, gotta link up man, tufanye kitu, unaona? Kwa hiyo sasa ameshaipita hiyo level. Kwa hiyo sasa hivi anaona kabisa okay, huyu naye ananihitaji mimi kwa sababu anahitaji huku. Kwa hiyo hashoboki tena. Lakini sasa kuna baadhi ya wasanii mimi nawajua ishaona sometime wanaonyesha shobo, unajua kabisa huyu mbona aishavuka hii level.
Yeah, kabisa.
Unaona, of course sio wengi sana, unaona, lakini wapo. Kwa hiyo nadhani kuna ule umaskini jeuri inabidi tuwe nao sometime.
Kweli kabisa.
Yaani unafika stage
Umenikumbusha hivyo, nimekumbuka Harmonize wakati anafanya video yake ya Never Give Up, behind the scene wako Mtwara.
Maskini jeuri.
Kwenye behind the scene kama utaenda kuitazama utaona hiyo. Basi kakusanya kijiji chake kila nini, alafu kampigia Eddy Kenzo. Unajua zile. Ya sasa yani anavyozungumza na Eddie, yani like amempa hadhi fulani hivi Eddy Kenzo kama ni mtu mkubwa. Obviously the way alivyokuwa anaongea na Eddy Kenzo ni mtu fulani kama ambaye anamheshimu sana, unajua yani kumpa vyeo ambavyo pengine hata kustahili.
Sasa hiyo inaweza ikawa tofauti kidogo kwa sababu Harmonize mimi namfahamu.
Unajua zile. Yeah.
Harmonize ana uhumble fulani hivi ambao hata mimi akikutana naye mimi, brother, unajua zile respect, unajua zile, yani kuna yupo hivyo, yani huyo jamaa anakuwa na nini, unyenyekevu fulani,
Yupo hivyo.
Yeah.
unaona, uliopitiliza, yani
Uliopitiliza sio tusemeje, kwa sababu hata tunazungumza hata nani Dully Sykes anasema akionana na Harmonize eti anampigia magoti akifika nyumbani kwake pale na nini.
yani ndio hamu alivyo, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuangalia kama Eddie vile ni ile kwamba ile respect ambayo anamuonesha na nini, unajua.
For sure.
Of course kuna hiyo sasa kutofautisha kati ya unyenyekevu na shobo sometime, unaona. Lakini sasa turudi kwa Davido na kile ambacho nimesema tuzungumze ilikuwa tu ni mwanzo. Davido anatuacha wapi? Kwa sababu kuna wakati Wizkid ndio alikuwa namba 1 kwa maana ya mtu ambaye anapata mashavu zaidi na wasanii wa Marekani. Davido alikuwa bado yani, na mpaka wakaanza kumtania we Davido, unajua zile, si unajua wao
Yeah.
Yeah.
wanashindanishwaga wale.
Yeah.
Lakini wao uzuri wameweza kucontrol hiyo, mashabiki wasiwagombanishe.
Wasiwagombanishe.
They are smart, sababu wameona haisaidii na mashabiki wanakuwa wanafiki sometime. From nowhere, baada ya Davido naye kuanza kutafuta hizo chances zika bounce, akarudi Nigeria akaanza kutoa hizo ngoma zikatiki. Angalia sasa hivi kwa mfano hata katika followers Wizkid ana milioni 7 na laki 8, alafu Davido ana 11 sina 7.
Gap kubwa sana.
Gap kubwa sana.
Gap kubwa sana. Followers milioni 4.
Lakini pia Davido kwa hizi links ambazo anazipata, aya, ana collab na Ludacris, ana collab na Chris Brown na zingine sio Becky G, sio nini nini, na nyingi zinakuja.
Chris Brown. Yeah.
Unaona? Davido ametuacha wapi yani?
Du.
Amewacha wapi wasanii wa South Africa, wenzake Nigeria, Tanzania ambao pia tuna contenders ambao tunaona wasanii ambao kuna muda walikuwa wanaelekea kuwa pamoja kama Diamond, Ali Kiba, Vanessa. Nadhani kwa hao ndio waga watu wetu sisi tunaanza kuwataja. Wale ambao tayari wana hiyo ukimataifa kwamba wana recognition kubwa zaidi international. Davido anatuacha wapi?
Mimi labda nizungumze kidogo kwa upande mwingine. Unajua umeongea kwamba mziki wa Nigeria au wasanii wa pale, Chris alikuwa ananiambia ni wasanii ambao wako na umoja sana. Yaani wao kusapotiana ni kwa asilimia kubwa sana. Yaani wana ile kushikana. Mfano mzuri ni kwamba nyumba yoyote, nyumba yote ambayo pengine utakuta ina familia, labda baba anapenda kusoma, ni mtu fulani wa elimu, hata mama anapenda kusoma. Unakuta watoto pia wanapenda nini? Kusoma. Familia nzima unakuta ni watu ambao wanasoma, watu ambao wanapenda elimu. Kwa hiyo familia hile ina misingi ambayo pengine mzazi ameiweka kwenye masuala ya nini? Ya elimu. Unakuta baba amesoma, mtoto sijui nani, kwa familia nzima unakuta imesoma. Ikitokea familia nyingine haipendi masuala ya kusoma soma haya, baadhi ya watoto watasoma na wengine utakuta hawasomi. So kwa sanaa ya Nigeria, mziki wao kama wao, wasanii wote ukiangalia ni watu ambao wanapenda kusapotiana, ukiacha wasanii mpaka mashabiki zao, umeona? So yeye Davido kuvuka pale kwenda yeye, of course ni bidii zake ndio zinafanyika, lakini nyuma pia kuna nguvu ya mashabiki, umeona? Kuna nguvu pia ya wasanii wenyewe kwa wenyewe. Mimi nadhani ni kujiangalia sasa labda ndani, kwa sababu umesema baada ya South Africa kufungwa na Nigeria, AKA akaja kulalamika sana, hawa watu wanatushinda wapi? Umeona, kwenye mziki wako mbele kuliko sisi. Mimi nikaa nawaza cha msingi si kucomplain wao wanawashinda wapi, mjiangalie nyinyi wenyewe, sanaa yenu katika nchi mnaisukuma vipi? Of course inawezekana mnapambana kusukuma sanaa mbali, lakini je, ndani ya nchi mnasupport vipi mziki wa nyumbani kwa msanii mmoja mmoja? Sidhani sana kama nizungumzie hapa Tanzania. Tanzania kumekuwa
Endelee na
na vitu vingi sana, labda matabaka haya, hizi timu zimekuwa nyingi sana. Labda nchi kama Nigeria ukiangalia ndani ya sanaa yao kuna matimu mengi.
Yeah.
Umeona? Yaani labda msanii wa timu hii huwa na hii. Sidhani kama ipo sana. Umeona? So Nigeria
Na hata kama zipo timu lakini haziwatenganishi wenyewe kama ambavyo amezungumza, yeah.
wenyewe kwa wenyewe, unaona? Yaani ikija issue ya labda issue ya kumsupport mtu fulani, wana support kweli kweli.
Wana support kweli kweli.
So nadhani hiyo imesaidia pia Davido kufika mbali zaidi. Bidii zake, connection, yani bidii na connection ni moja sababu ya msingi sana kuwa mbunifu kwenye kazi. Ndio wasanii wengi wanafanya hiyo, wana bidii, ni wabunifu, lakini nyuma nani ambaye mzizi, umeona, nyuma support kubwa ya watu iko wapi? Kwa hiyo nadhani Nigeria wamejiwekea misingi imara kwenye sanaa yao, hivyo kusapotiana.
Ya upendo na kusapotiana wenyewe.
Umeona?
Sasa kwa mfano wewe umezungumza hapo Esco, sawa, hiyo issue ya nini ya upendo na nini. Kwa mfano tukirudi hapa Bongo sasa, kutokana na hizi timu zinapelekea mpaka watu zinawatenganisha. Yaani imekuwa kama vita yani sometimes.
Yeah.
Ikitokea mtu anampenda mtu fulani, kuna team Diamond au na team Alikiba tu, hawa watu hawakai sehemu moja, wanaweza hata wakapigana wakavunjana mikono. Mifano tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii watu wanavyotukanana na nini. Kwa hiyo kazi ngumu sana ikitokea mtu amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa, timu fulani ikamsupport mtu mwingine ili pia ifike. Kwa hiyo kuvuma kwa Davido au wasanii wengine wa Nigeria sio tu kwa sababu wanafika tu eti kwa sababu ya kazi zao, hapana. Ni kutokana pia wanakuwa nominated kwenye hizo tuzo kubwa. Kwa mfano tumemwona Davido ameperform pale Uingereza kwenye ule ukumbi wa O2 Arena na amejaza vizuri, lakini pia ashachukua tuzo zingine kibao tu. Kwa hiyo kwenye zile tuzo huwa wanaonekana, na hiyo ndo njia mojawapo inawapelekea wao kushinda.
Okay.
Lakini ukiachana na hilo, kingine nafikiri ni aina ya muziki wao ambao wanafanya.
Muziki wao umekuwa special sana na huwa unapendwa sio tu Tanzania au sio tu Marekani na maeneo mengine.
Melody zao hatari.
Melody zao zimekuwa tunasema za kinyama sana. Wewe tazama Bongo wenyewe sisi sasa hivi muziki hapa kipindi cha kati, sio kipindi cha kati, hata sasa hivi at least kidogo tumeanza kuchange. Lakini kiukweli ni kwamba Afrika tulikuwa tunakopi sana mziki wa Nigeria, nchi nyingi. Tukizingatia pia Tanzania, tumewasikia ma legend wengi sana walikuwa wanalaumu kwamba kwa nini sisi tunachukua mziki wa Nigeria tusifanye mziki wetu. Walichokuwa wanaongea ni sahihi, kwa sababu mziki wa wenzako hauwezi kukutambulisha wewe kimataifa, utabaki kwako tu, utavuma hapo hapo. Na tumeona hiyo Nigerian flavor imekuwa kubwa sana hapa. So hiyo inaonyesha kwamba mziki wao unapendwa na ndio maana unaenda nje. Ukifika nje unawafikia sio moja kwa moja wasanii, unawafikia ma DJ. Wale ma DJ tunaona wanapiga kwenye event mbalimbali. Ndio tunaona sasa hata wasanii wenyewe wanacheza na nini na wanatoa hizo shout. Kwa hiyo aina ya muziki wao umekuwa icon duniani na utafika mbali sana kwa namna ambavyo wanafanya.
Pointi ya msingi ya kuongezea ni kwamba wa Nigeria mbali na mziki kuwa wanafanya, alikuja Prince Eri hapa nakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Prince Eri akaongea akasema kwamba wa Nigeria wanapata nafasi kubwa sana Marekani ya kuchezwa. Sababu ambayo inafanya wapate nafasi, labda kama alivyosema, style ya muziki wao imekuwa ni unique. Wamarekani wanasikia kitu kipya, kitu ambacho wao hawakifanya, alafu kitu kipya na ni kizuri.
Yeah.
Of course lazima mtu atataka kusikiliza, okay, muziki mbona test hii ni aje? Unajua zile anataka kufahamu aina huu ya muziki, aina ya muziki huu. Hiyo inafanya wao waendelee kupata mashabiki wengi ambao pengine wanaweza kufuatilia muziki wao, na ndio hiyo imepelekea sasa hivi Nigeria ukienda Marekani, mtu kama Davido na Wizkid wanapata hizo airtime kwa maana ya kuchezwa kwenye baadhi ya vituo vikubwa vya radio nchini Marekani. Imekuwa so big deal tena kwao. Umeona? Na ukienda kwenye swala lingine, AKA tumemtaja hapa, alikuwa analalamika kuhusiana na swala la South Africa.
Yeah.
South Africa walikuja na aina ya muziki wao kama unakumbuka.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi naona kidogo umeshuka. Kuna kipindi ulikuwa na nguvu mpaka Bongo makwaito nini
Yale makwaito kwaito yale na nini.
Tukauchukua sisi.
yale. Mpaka Bongo kaanza
Tukaukopi.
Sisi tunachukua sana vya watu.
kukopi. Nakumbuka kuna wimbo wa Chege amefanya na ilikuwa na nani Chege kufanya ule wimbo?
Ndio bana.
Na
Nani?
Ile ni kwaito kabisa, nimemsahau jamaa
Chege kuna
na Madi.
amefanya nani.
na hata kina Madina wamefanya vitu, yaani muziki ule wa South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta South walikuja na muziki wao, lakini mwisho wa siku wameshindwa ku maintain, kupush ule muziki wao. Umeanza kama unalegalega hivi, unajua zile. Pengine wangekomana ile kitu South Africa ingewapeleka mbali zaidi. Kama Nigeria unaona wamepambana, wao wana muziki wao hawajabadilisha hata siku moja. Eti kusikia labda Chris Brown kaimba hivi na sisi tuimbe hivi, hapana.
Yeah.
Wamekuja na style yao, angalia mpaka style ya uvaaji wao. Ni kitu ambacho unajua watu wanapenda kuona vitu tofauti.
Yeah.
Watu wanapenda kuona vitu ambavyo hawajavizoea kuviona, vitu ambavyo vitawashangaza, vitawavutia.
Kweli.
Ndio kitu ambacho Nigeria wanafanya. Wameweza kuintroduce style yao ya kuvaa, style yao ya muziki kwenye market, mpaka kucheza.
Hadi kucheza.
Ile sokosoko imeenda mbali sana.
Umeona sokosoko.
Yeah.
Sokosoko mpaka sasa hivi unakuta kuna wasanii tena wa Bongo wanazichukua wanazitumia kwenye nyimbo zao.
Kila siku ile style.
Imagine kila siku. Sasa unafikiri mimi leo hii ukiniuliza tunakwama wapi sisi wa Bongo? Kwa mfano nimeletewa copy na original. Nitanunua nini? Nitachagua, nitachukua original.
Utachukua OG ndugu yangu.
Leo umekuja wewe msanii wa Tanzania, unaimba mziki ambao unafanana na wa Nigeria. Amekuja msanii wa Nigeria ambaye anafanya mziki wake wa Nigeria.
Muziki wake huo huo.
Unajua kitu kama chako wewe utakifanya kisahihi kwa ubora zaidi, tofauti na mtu ambaye anajaribu kuiga kufanana na wewe.
Kwa ubora zaidi.
Kweli.
Sasa kuna mtu anayekubali kununua copy.
Hakuna.
Lazima utapata OG, unaelewa zile.
Yeah.
Utatafuta OG kwa sababu unaamini ndio kitu halisi. Nilikuwa naangalia interview ya Davido alikuwa amefanya kwenye The Breakfast Club, moja ya vitu vikubwa kabisa kutokea New York Marekani.
Yeah.
Jamaa ameenda pale kwenye interview, unakuta wale jamaa obviously wanamfahamu. Yaani wanamhoji sio kama wanamhoji mgeni, hapana.
Yeah.
Wale wako busy sana muda, yaani ni kituo kikubwa wanavyozungumzia ile show ya The
Lakini wanamjua vizuri yani.
Yes, yes, yes.
Breakfast Club. Wanamjua kina Charlamagne, kina nani, DJ Envy, mpaka unakuta Charlamagne anasema bwana inabidi sama hii nije Nigeria, unajua zile nichukue nije kula good time Nigeria, unajua vitu kama
Yeah. Yeah.
Sio kitu kidogo.
hivyo. Yaani anatamani kuijua Nigeria kutokana na kwamba Davido ame shape Nigeria, ameleta kitu ambacho kinawapa watu hamasa ya kujua Nigeria ikoje.
Kupitia Davido. Yeah.
Yaani kuna watu wanatamani kujifunza kuhusiana na Nigeria. Na hiyo ni kwa sababu ya style yao ya kuvaa, kula, kuimba, kucheza. Yaani wamejiwekea style yao. Na ndio maana nakumbuka kuna interview T.I. alifanya baada ya kutoka Tanzania.
Yeah.
Alikuja kwenye Fiesta. T.I. amerudi kule, alifanywa interview kwenye show hii ya The Breakfast Club. Akasemaje? Nilikuwa nafikiria Afrika ni nchi moja. Yaani wao walikuwa kuna imani wanayo kwamba Afrika ni nchi moja.
Yaani mawazo yao kwamba Afrika ni nchi moja, si bara bali na nchi nyingi.
Sio bara na nchi nyingi. Ndio wakaanza sasa kuwaeleza pa, unajua bwana Afrika, mimi nimeenda Nigeria, Nigeria ni nchi kubwa, akawa anatolea mfano pengine ni kama jimbo fulani, akawa anafananisha na majimbo ya Marekani makubwa.
Marekani kwa
Yeah, yeah.
Akasema kwa ukiona Nigeria, akatolea mfano labda sio sana ni jimbo kama la weza la California, unajua zile, anatolea mifano kuelewesha tu watu nini kipo Afrika.
yeah.
So kuna Kuna kazi kubwa ya sisi wa Afrika tulikuwa tunataka kufanya kuwaelewesha wale aina gani pengine ya muziki tunafanya ama ni sisi ni wakina nani, na ndio hicho kitu ambacho wa Nigeria wameweza kufaulu kwa kiasi kubwa sana.
Wanashinda sana. Yeah.
Sasa hivi kuna nchi zinatamani kuiga Nigeria.
Yeah.
Na liko wazi hilo. Sisi wa Bongo tumekuwa tukisema, na ingawa Master J ukimwambia kitu kama hichi kuhusiana na muziki hakubali mpaka kesho.
Yeye anasema kwamba muziki hakuna muziki wa Nigeria.
Hakuna muziki wa Nigeria.
Wamechukua huko kwa wazungu, wameiga pia.
Wao Nigeria nao wameiga, unaelewa. Kwa hata kama Nigeria wameiga, basi wao waliweza kuboresha vizuri
Wameboresha zaidi.
Kuboresha.
na ukapendwa. Watu tunakuta leo mpaka leo wanasikiliza, wanacheza nyimbo zao huko. Sasa hivi kama nilivyozungumza, tutaendelea kufeli kama tu hatutatafuta style zetu za kuweza ni za kucheza ama muziki wetu ambao utatambulisha sisi kama ni wa Tanzania, kwa sababu na ni ngumu hiyo by the way, kwa sababu muziki unaopendwa ambao upo kwenye masikio ya watu ndio huo unasema una ladha za Kinigeria.
Kubadilisha na kwa kazi sana.
Sasa leo ukienda kuuza huo muziki ni kama unapeleka, kama nilivyosema, original na copy.
Yeah.
Davido anafanya original, wewe unaleta copy yake.
Mtu hawezi kusikiliza kabisa.
Hawezi kusikiliza. Hakuna mtu anaweza kusikiliza kitu kama hicho.
Na kingine pia nadhani ambacho umezungumza vizuri hapo ambacho kinamfanya Davido kuwa na soko Marekani ni ngoma zake kuchezwa kule.
Yeah.
Yaani ngoma zake kule zinachezwa. Kwa hiyo kuna haja ya sisi pia wasanii wa hapa nyumbani kufanya namna, yani unajua zile kupush
Tatizo watachezaje?
Hasa ndo hapo hapo
Yaani tatizo kucheza sio kirahisi yani.
zichezwe kule, zichezwe.
Watachezaje? Yaani huo muziki huo, yani swala la kulipa.
una kitu gani special watu wakakisikiliza kutoka Marekani na nini?
Una nini mpaka watu wasikilize?
Kwa kuna kazi ya kufanya, ubunifu.
Kuna kazi ya kufanya chief.
Kwa watu wanatakiwa wa switch, wabadilike. Nafikiri alichozungumza wabadilike.
Yeah.
Kwa mfano hata wa legend walikuwa wanalalamika, sio kwamba wanalalamika labda hawapendi wasanii wa sasa hivi na nini. Nimewasikia wasanii wengi sana, mtu kama TID. TID amekuwa akilalamika sana kuhusiana na ladha ya muziki wa Bongo. Anasema kwamba unapotea, yani hatuoni. Watu wanaiga sana Nigerian flavor. Alishazungumza hata wakati anahojiwa na Liliomi pale kwenye the playlist ya maneno, akazungumza sana. So kile kitu watu wanatakiwa wakichukulie serious. Licha ya kwamba huo mziki ambao wanaofanya sasa hivi unaoingizia pesa nyingi sana, ukweli yani yeye alipingiki. Huu mziki ambao wanaofanya sasa hivi una pesa na watu wengi unawalipa, lakini lazima watu watafute icon yao wao wenyewe. Watanzania tutafute kitu chetu sisi wenyewe. Alafu hicho ndo rahisi hata kikifika sehemu nyingine watu kukichukua. Wanaona kwamba kitu kipya. Sasa soko soko kama alivyosema Esco, sasa hivi kwenye kila video ya Bongo, msanii wa Bongo lazima utaiona.
Mimi kuna kitu ambacho kinaniumiza maswali. Ukiniuliza
Kucheza kisoko soko.
Kila mtu anamuona mikono anakunja X, tanua, anaongeza.
Niliwacha kidogo vijana wazungumza hapa, lakini katika hilo kuna wimbo wa YC wa kwanza, kuna kitu kinaitwa tu
Basi kimechezwa kwenye nyimbo nyingi Bongo ile.
kile kwenye nyimbo za Bongo, kila wimbo ama ile nyimbo za Davido tin tin, kuna kangoma fulani tin tin
Yes. Yeah.
Sasa mimi naogopa pia hapa kutaja hata jina la msanii mmoja hapa nisije nikashambuliwa.
tin tin, kila wimbo wa Bongo Flava. Hawa jamaa wanatuendesha kama vile gari bovu.
Mstiri.
Lakini kweli ndio tulichokuwa tunajaribu kukieleza.
Yeah.
Tukasema kwamba watu inabidi watafute style yao. Hiyo style ya Nigerian flavor ni ya kwao na tayari ishawatambulisha duniani.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi sana kama alivyosema Chris, watu
Jamaa na melody wale.
Yaani
Wana melody balaa, wana
kuchukua copy kuacha original.
nikwambieni, yani kitu tunaweza tukalaumu sana wasanii wetu, ila kwa kitu ambacho wameshakifanya wa Nigeria, wametupiga bao, yani kama wamepigwa 7 bila kuweza kurudi, afu na ni muda majira ya jioni, dakika zimeyoyoma, kurudi sio kitu rahisi. Yani kuna kazi kubwa ya kusema eti utafute mziki wa Bongo Flava. Obviously ni ngumu, ni jambo gumu sana.
Yeah, ni kweli.
Eti mziki wa Bongo Flava leo uanze kupush push, kwa sababu jamii nzima sasa hivi kizazi hiki kishaathiriwa na hizi Nigerian flavors. Yani kiko hivyo, hilo liko wazi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo leo naamini sio kwamba haiwezekani, inawezekana akatokea mtu ambaye akatoa nyimbo ambazo pengine tuka classify huu muziki kwamba okay, huu sasa huu ni Bongo Flava pure kabisa. Hapa hamna hata flavor za Nigeria. Ingawa sio kitu rahisi. Ndio hicho kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sisi, lakini vinginevyo kama tutaendelea kusikiliza kupiga hizi styles za Nigeria, beats za Nigeria, melodies
Ni ngumu sana.
Na maneno akina you don't go away, sio nini.
sometimes, maneno umeona mpaka sasa hivi hadi style za kuimba. Kuna watu wanaweka Kiswahili wanaimba kama Kinigeria.
Akwambia I don't care what the people say.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni discussion kubwa sana ambayo nadhani tunahitaji pia kuleta watu wengine, hasa hasa wadau wa muziki, tuangalie kwa sababu ni tatizo.
Sure.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba Davido ameendelea kufanikiwa sana na tunatamani pia wasanii wenzetu, wasanii wa hapa nyumbani wafanikiwe hivyo. Na ndio maana kwa mfano baada ya Chris Brown kuposti ile, baadhi ya mashabiki watu fulani wakawa wanaenda pale wana mention bwana fanya na huyu, yani kuwa desperation.
Yeah bana.
Yeah.
Mashabiki na nyinyi msiwe desperate sana bwana,
Yeah,
Kabisa.
au sio?
kabisa.
Sio kwamba msanii ambaye unampenda labda naye ana shobo hizo, unajua kuna njia zake pia naye anazitumia.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mwingine hata mashabiki watamfanya msanii aonekane weak, wakati kumbe wala sio weak, kumbe yeye ana plan zake tofauti tofauti.
Sure.
Lakini
Na kingine kidogo ambacho mimi nakiona cha kuweka sawa, Mashabiki pia wa mziki hapa nyumbani wamekuwa sometimes sababu pia ya kuumiza huu mziki wetu. Kwa sababu watu tuna hamu ya kuona baadhi ya wasanii hapa nyumbani wakichukua matuzo huko nje. Lakini leo hii akatokea labda msanii X au msanii Y anagombea tuzo fulani, alafu labda msanii yupo kwenye timu fulani, hii timu ya pili inakesha na kuomba huyu mtu akose,
Wale wengine hawafanyi kabisa.
Ponda sana pia.
asipate. Umeona? Lakini kwa nchi za wenzetu hakuna hiyo. Yaani huwezi kuona labda huyu labda Davido watu wanamuombea akose kwenye nchi yake.
Yaani kiufupi upinzani wa Davido na Wizkid upo ndani ya nchi.
Huwezi ona.
Ila ikija kwenye swala nje ya Nigeria,
Kuna msanii alisema wabongo wengi hawaamini kwenye kuunda, mfano alitolea Diamond na Alikiba, bali wanachoamini ni kumshusha mmoja ili mwingine asonge. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wewe unakizungumza kwenye issue ambayo inakuja. Kwa mfano msanii anakuwa nominated kwenye hizo tuzo, kila timu lazima iungane kuhakikisha kwamba sasa tunapigania taifa, bali hatumpiganii mtu fulani.
hicho kitu kigumu sana kutokea Bongo.
Kwa hiyo huo upendo huo sasa tunaona sasa hivi kwenye Instagram, kwenye social networks huko na nini, namna ambavyo vita imekuwa kubwa. Yaani hiyo inaonekana ni vita real kabisa. Kwa hiyo ni ngumu sana watu kufanikisha. Sasa inatokea mtu anakuwa nominated kwenye hizo tuzo kubwa, kwa mfano, watu hawamsupport eti kwa sababu mimi timu fulani. Kwa watu inabidi waungane wahakikishe kwamba ile kombe linarudi nyumbani Tanzania na huo ushindi ni wa kwetu pamoja.
Ila sisi bwana.
Sio ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kukifanya pengine.
Haya.
Sio muziki, sio mpira.
Nadhani tufikie mwisho hapo. Wewe mwana SNS una mchango gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako, na kama kawaida tufanye hii mjadala huu uendelee kwenu pia. Mna mtazamo gani? Tunafeli wapi? Davido ametuacha wapi? Mbona kama yeye anazidi kutusua tu, lakini tuna wasanii wana talent zao hapa bado wanazidi ku tafuta hayo matobo, na wao ndio wanayatafuta, sio kwamba wanatafutwa.
Yeah.
Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.